China na Russia wafanya doria ya anga katika bara la Asia. Vikosi vya anga kutoka mataifa ya China na Russia kwa umoja wao wamefanikiwa kufanya doria Joint Military Patrol katika maeneo mbalimbali ya ukanda wa Asia, Asia Pacific Region. Siku ya Jumanne ya tarehe 24 mwezi wa 5 2022, kikosi cha anga cha Russia kilitumia ndege yao kubwa ya kivita Russian Tu-935MS Strategic Missile Carrier, huku kikosi cha China kikitumia ndege yao ya Chinese Hong 6K Bombers katika kufanya doria hiyo. Ndege hizi mbili ziliruka hewani kwa masaa 13 zikielekea upande wa mashariki wa bahari ya China pamoja na upande wa bahari ya Japan, huku zikipewa usaidizi na ndege ya kivita kutoka Russia iitwayo Russian Su-30CM Fighters. Doria hii imefanyika kama sehemu ya matekelezo ya makubaliano ambayo yameingiwa kwa muda mrefu ya kushirikiana katika masuala ya kijeshi kati ya mataifa ya China na Russia. Waziri wa Ulinzi wa Russia Jenerali Sergei Shoigu alizungumza baada ya doria hii na kusema kwamba China ni marafiki zao wa muda mrefu sana, hivyo kufanya doria za kijeshi ni jambo la kawaida katika ustawi wa mataifa yote mawili. Wakati Marekani anajikuta kiranja wa dunia kwa kutoa matamshi ya kuchochea mgogoro wa China na Taiwan, hawa jamaa wanamgoja afanye tu anachotaka ili wasanuke naye mazima. Ni kama vile wanatuma salamu kwa dunia nzima kwamba Russia na China tuko pamoja, hivyo anayetaka kuja aje akiwa amekamilika, maana atapigwa hadi achakae. Naendelea kuwakumbusha wa Ukraine weusi wote waliopo vijiwe vya kahawa katika maeneo yote ya Utengule, Usangu hapo Mbeya, hili kolabo la China na Russia ni la kuogopwa mno kuliko kawaida. Marekani na wadogo zake waendelee tu kuandika kwenye media zao, maana ndo vita kubwa ambavyo wanaiweza, lakini kwenye kugusa huu moto wa China na Russia watakuja kupaliwa, yatawakuta mambo. Wivu na roho mbaya ni vitu viwili tofauti. Usije ukawa na roho mbaya ukasema una wivu. Ulaya kuomba suluhu kwa Putin. Moja madhara makubwa yaliyosababishwa na mgogoro huu wa Russia na Ukraine ni kupanda kwa gharama za maisha na mifumuko ya bei katika mataifa mbalimbali ulimwenguni. Ukiachana na kupanda kwa bei za mafuta na gesi, gharama za vyakula zimepanda maradufu katika nchi za Ulaya pamoja na mataifa ya bara la Asia. Kwa upande wa nchi ya Ukraine, ambao ni wazalishaji wakubwa na namba moja duniani wa zao la ngano, hawajafanya uzalishaji wala biashara yoyote ya kuuza ngano tangu kuanza kwa mgogoro huu. Russia imeshikilia na kuzimiliki bandari zote muhimu za Ukraine, hivyo hakuna meli zinazoingia wala kutoka nchini Ukraine. Kabla ya kuanza kwa mgogoro huu, kulikuwa na meli kadhaa ambazo zilikuwa na shehena kubwa ya ngano ambazo zilikuwa zisafirishwe kwenda Ulaya na Mashariki ya Kati. Meli hizo zimekwama katika bandari za kusini mwa Ukraine chini ya usimamizi wa majeshi ya Russia. Jambo hili limemfanya kiongozi wa Umoja wa Ulaya Bi Ursula von der Leyen atoe neno na kutaka kufanya kikao na Russia. Bi Ursula anasema kwamba kwa kuwa uhaba wa chakula unazidi kutishia maisha ya raia wa Ulaya kwa kupanda kwa bei ya vyakula, anamwomba Putin aruhusu shehena zilizokwama kwenye bandari ya Ukraine ili kuokoa maisha ya wengi. Taarifa rasmi kutoka kwa msemaji wa ikulu ya Russia, Kremlin, zinasema kwamba ni takriban tani milioni 20 za ngano zimeshikiliwa kwenye bandari zilizopo upande wa kusini mwa Ukraine katika miji ya Mariupol na Odessa. Kwa sasa viongozi wa bara la Ulaya wameanza kupata makali yenyewe ya kumwekea vikwazo Russia. Wanapambana kumpata Putin ili wafanye mazungumzo ya kidiplomasia. Nilipokuwa naandika tangu mwanzo kwamba Rais Putin alishauriana na wataalamu wake kuhusu kuanza kwa operesheni hii kwa kujua madhara na faida zake, kuna watu walidhani natania au nafanya vichekesho. Sasa pesa ya Russia inazidi kuimarika sokoni. Moja ya kikwazo kikubwa na kizito ambacho nchi ya Russia iliwekewa na mataifa ya Ulaya ni kuzuia akiba yao ya fedha za kigeni froze Russia's overseas currency reserves. Russia walikuwa na akiba ya fedha za kigeni katika mabenki mbalimbali ya mataifa ya Ulaya kwa kiasi kisichopungua dola za Kimarekani bilioni 600 sawa na trilioni 13.2. Mataifa ya Umoja wa Ulaya kwa ushawishi wa nchi za G7 zilizuia kwa kuzifunga akaunti za Russia kama sehemu ya vikwazo kwa ajili ya kurudisha nyuma uchumi wa Russia. Mwamba Putin akafanya maamuzi magumu ya kuukomboa uchumi wa nchi yao kwa kuweka sheria mpya katika mifumo ya kibenki na biashara ili kuipandisha pesa yao ya rubo. Moja ya mbinu kubwa ambayo aliitumia kupandisha pesa yao ni kuwaamrisha wauzaji wote, exporters, kubadilisha asilimia 80 ya akiba ya fedha zao za kigeni zilizopo kwenye mabenki yao kwenda kwenye pesa yao ya rubo. Kubadili mifumo ya malipo katika uuzaji wa bidhaa muhimu za gesi, mafuta na makaa ya mawe kumeifanya nchi ya Russia kuongeza na kuipandisha thamani pesa yao. Hadi kufikia siku ya Jumatano ya tarehe 25 mwezi wa 5 2025, pesa ya Russia yani rubo imepanda thamani na kuimarika kwa asilimia 30 dhidi ya dola ukilinganisha na ilivyokuwa mwanzo kabla ya kuanza kwa mgogoro huu. Uhitaji wa pesa ya Russia umezidi kuongezeka sokoni kwa sababu mataifa mengi ya Ulaya yanaendelea kufuata masharti yaliyowekwa na nchi hiyo kwenye kufanya manunuzi ya gesi. Manunuzi haya yanaongeza thamani na kuimarisha pesa ya Russia zaidi ya kawaida, kwani kwa mataifa ya Ulaya inawapiga mara mbili katika ununuzi huu, kubadili pesa zao na kufanya manunuzi. Mapema wiki hii pesa ya Russia iliongezeka thamani dhidi ya dola kwa asilimia 5.2. Rate ya pesa ya Russia rubo ilikuwa inacheza kwenye 57.85 hadi 57.07 dhidi ya dola. Hii ni reti kubwa mno kutokea kwa Russia tangu Machi 2008. Kwa upande wa euro, pesa ya Russia iliongezeka thamani kwa asilimia 13 wiki iliyopita, huku ikiongezeka thamani kwa asilimia 6 katika siku ya Jumatatu na kuipandisha reti yao hadi kufikia asilimia 59.15. Kumbuka, msimamo huleta tofauti kati ya mwanaume na mvulana. Mwisho. Imeandaliwa na Feruzi Ndeka, mchambuzi makini. Shukran kwa Wababe wa Kivita na Historia ya Dunia. Imehaririwa na Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.